Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Meza Kuu kwa ujumla, lakini waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli salamu zangu leo kwanza ni kumshukuru mkuu wa mkoa, afisa tawala na wenzao wote kwa kuandaa futari hii ambayo imekusanya watu wa aina mbalimbali na wala haikubagua, imewaalika wanaume na wanawake. Hata ninamuona mwenyekiti wangu wa jumuiya ya kina mama Mama Shamim Khan na wenzake wameweza kuiwakilisha jumuiya na umoja wa kina mama Tanzania. Lakini imejumuisha watu kuja kufuturu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watu wa taasisi mbalimbali. Kwa kweli hili ni jambo la kushukuriwa na lazima tukupongeze. Wamefanya kazi moja kubwa na kazi nzuri. Hata mimi nilipokuwa najiandaa kuja, niliona nisije peke yangu, lazima nije na watu nitakaofuatana nao, na wengine foleni imewazuia, lakini nimeweza kumpata Sheikh Hassan Said Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulama pamoja na viongozi wengine. Neno langu ni kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni chuo kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ni chuo kinachotufundisha namna ya upendo baina yetu. Ni chuo kinatufundisha namna ya kuamiliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana utaona mkuu wa mkoa ameamua kufanya iftari hii, ni kutaka kujenga umoja tulionao na mapenzi yaliyo ndani yetu na kujenga uzalendo vile vile. Chuo hiki cha mwezi wa Ramadhani, wasia wangu tukitumie vizuri, tujenge mahusiano mema, tutoe mafunzo kwa vijana wetu majumbani juu ya kujenga maadili mema na tabia nzuri, lakini tujenge namna ya kuamiliana kati yetu sisi, kuamiliana kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hilo ni jambo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya, na nishukuru taasisi zote na makampuni na mashirika mbalimbali ambayo ofisini kwangu kuna mialiko mingi ya taasisi nyingi, mabenki, mashirika mbalimbali. Haya yote yamejitokeza kuwafuturisha watu. Hili ni jambo linaonekana ni jambo kubwa, na ndani yake kuna siri ya kujenga ujamaa, uzalendo, kupendana kama wananchi bila kujali itikadi zetu za kidini. Na sisi Waislamu tuna kitu, tuna somo linaitwa at-taamul ma'a ghairi almuslimin, yani kuamiliana, kutendeana, kukaa pamoja na watu ambao sio Waislamu. Ni moja ya mambo ambayo wameamrishwa Waislamu wafanye, na mafunzo yao makubwa wanayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Macho yako yatupe katika swala la kufuturishwa. Utaona tunafuturishwa Waislamu hata na watu ambao sio Waislamu. Ni kuonesha mapenzi, tuna mahaba ya kwamba wenzetu wanafunga na wanafungua, yani wanafuturu. Kwa hiyo tujenge vipi mahusiano?
Tufanye iftari, tuwaite, tuwaalike, tujumuike nao, tuangalie namna ya kujenga mapenzi ya kushirikiana baina ya asiyokuwa Muislamu na Muislamu. Mtume amefanya hayo, amewahi kwenda kwenye mahala pa ibada pa watu wengine ambao si Waislamu. Amewahi kuwakaribisha watu wasiokuwa Waislamu msikitini, na wakakaa wakazungumza naye, na hata baadaye ilipofika kipindi cha kufanya ibada zao walimuomba Mtume kwamba wakati umefika, nataka tufanye sala pale, kaeni pale, fanyeni sala zenu. Ni ataamul ma ghairi almuslimin, kutendeana, kukaa pamoja, kuamiliana na watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Huu ndio mwenendo ambao tumeurithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu mwezi wa Ramadhani kama nilivyotangaza ni mwezi ambao ni chuo, tujifunze subira, kustahimiliana, kupendana, kujenga upole, kunasihiana, kuonyana, kupendeleana, kusaidiana. Haya ndio mambo ambayo tunayachuma kwa wingi katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini katika jumla ya mambo ambayo wanatakiwa watu wayajue pia ni kumpendelea mwanadamu mwenzako kheri ambao unaona wewe ungetaka uipate, basi na mwenzako taka naye apate kheri ile. Na sio vibaya nikigusa vile vile kuipendelea nchi, mambo ya kheri, kuipendelea nchi kuwa na amani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunajifunza sana mambo ya amani. Ndio maana kuna hadithi inasema akikutukana mtu yeyote ndani ya mwezi wa Ramadhani au akikushutumu, usimrudishie, muoneshe kwamba wewe uko katika ibada kubwa na uko katika chuo ambacho unajifunza mambo mengi. Faqul inni saimun inni saim, mwambie mimi nimefunga bwana, mimi nimefunga, kuonesha kwamba wewe huwezi kuiharibu saumu yako kwa kufuata ile tabia aliyokuwa nayo. Hayo yote ni mambo ya chuo cha mwezi wa Ramadhani. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa hii ya kutuleta hapa kwa ajili ya kuja kufahamiana, kujuana, kula pamoja, kuzungumza mambo ya pamoja, kujenga mahusiano mazuri. Watu wa rangi mbalimbali wako hapa, namuona ndugu yangu Dewji yupo. Haya yote ni mambo yanayoonyesha umoja na mshikamano. Wasia wangu ni kwamba tupate kitu tutakachotoka nacho baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuja kama chuo kama nilivyosema, lakini kisio ni chuo kimewafundisha watu, alafu waliofundishwa wote wamefeli. Lazima tuhakikishe kwamba tumefaulu katika mwezi huu wa Ramadhani, na ndio maana katika miezi 12 umechaguliwa mwezi mmoja tu wa Ramadhani, watu wafunge, wajifunze mambo, wajifunze uchamungu, wajifunze kuabudu, wajifunze kuheshimiana. Mtu mmoja asivunje heshima ya mtu mwingine. Ni kosa moja kubwa katika Uislamu, katika mambo yale yaliyokatazwa sita ambayo anatakiwa Muislamu ayajenge ili Uislamu wake uonekane umekaa vizuri, ni hifdhul ird, kulinda heshima ya mwingine. Kulinda heshima mwingine ni moja katika misingi mikubwa sana ya dini ya Kiislamu. Sasa ndani mwezi huu wa Ramadhani tunajifunza mambo kama hayo, basi na iondoke basi Ramadhani hali ya kuwa sisi sote tumepata faida ya kile ambacho tumekichuma katika chuo kikuu cha Ramadhani. Tuyatumie baada ya hapa katika miezi 11 ijayo, ambayo itakuwa sio miezi ya kufunga, ni miezi ya kufunga sunna tu, lakini sio kufunga fardhi kama somo ya Ramadhani. Tuyatumie haya tuliyopata katika mwezi huu kuyafanyia kazi katika miezi mingine 11 ijayo. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa, nafasi kubwa hatuna, ningechemka sana hapa na mengi ambayo yananitia tabu, nilikuwa lazima niyazungumze sana, lakini siwezi kuzungumza kwa sababu muda hauturuhusu, kwa sababu ya swala ya Isha na swala ya tarawehe. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi sote Atupe taufiki ya kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, atupe taufiki ya kuweza kuilinda amani yetu, atupe taufiki ya kuweza kuipenda nchi yetu, atupe taufiki ya kuweza kupendana sisi wananchi wa Tanzania, wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini amjalie mkuu wetu wa mkoa pamoja na wasaidizi wake wote, mkuu wa wilaya, afisa tawala na wengine wote ambao wametuandalia iftari hii. Mwenyezi Mungu awape kinga na hifadhi na awape taufiki ya kufanya kazi yao vizuri, na awajalie waonekane na macho mawili ya mazingatio na wakubwa wao wa kazi. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tukuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine. Niwaombe viongozi wa meza kuu muweze kuambatana na Mufti. Naomba njia tafadhali. Wale ambao wana nafasi ya kurudia iftari wanaweza kwenda kwenye buffet zetu, bado buffet zote zina chakula. Langu ni kwamba buffet zote bado zina chakula. Viongozi wetu wana majukumu mengine na tumewaruhusu waweze kuendelea na ratiba hiyo, lakini wengine tuendelee kupata iftari. DJ, naomba tuendelee na kasda wakati tukiendelea kupata.